Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media, karibu sana. Sasa nimekuletea taarifa kuhusiana na mpiga picha wa zamani wa Harmonize. Huyu anaenda kwa jina la JABULANT. JABULANT bwana, alikuwa ni mpiga picha kwa namna moja ama nyingine, alikuwa ni mtu ambaye anapiga picha kali za Harmonize na hata akienda kwenye show alikuwa anachukua video. Sasa alikuwa mpiga picha wa Harmonize akili Konde Gang kuchukua gari waliompa kama zawadi. Manake Konde Gang waliweza kumpatia gari aina ya Vitz kama zawadi ya kazi anayoifanya. Sasa huyu JABULANT amewapa nafasi watu wamuulize maswali kwenye Instagram yake, ambapo shabiki mmoja ameuliza kwamba ni kweli umenyang'anywa gari au social media wanaichafua Konde Gang? Jibu lake alilotoa ni hili: ni kweli gari hiyo ni aina ya Vitz walionipa kama zawadi, nami gari hiyo niliichukulia kama tuzo ya kazi yangu, lakini sio uongo, ni kweli gari ilichukuliwa. Tena kinachoniumiza zaidi sio kuchukua gari, ila namna walivyotumia njia ndefu kuichukua gari hiyo, na pia lazima niongee kozi walinikabidhi na wakaposti. So hata walivyochukua gari yao ingebidi waposti ili nisiwe naulizwa maswali kuhusu gari hiyo. Umeona eh? Lakini pia amesema kwamba na lazima niongee kozi sio kitu cha kuficha na sio kama inaniuma. Ehe, au sio? Anaendelea kusema kwamba haimuumi. Hapana, kozi nishanunua gari yangu kitambo tu kabla hata sijaleft kwenye group. So swali la gari nitajibu ilivyo, sitaficha kuwa hawajachukua, itakuwa inaniumiza mimi kuficha kitu ambacho kipo wazi. Sasa basi, JABULANT ni moja ya familia ya Konde Gang ambapo tunaona ameweza kuhudumu pale kwa muda mrefu sana na ni mtu ambaye alikuwa karibu sana na Harmonize, lakini kwa bahati mbaya gari yake aina ya Vitz ambayo alipewa kama zawadi, kwa bahati mbaya, unajua hii mikataba ya record label, unapopewa gari inabidi ufuate masharti. Ile kadi ya gari ilikuwa ni ya kampuni. Kwa hiyo Harmonize alivyoulizwa maswali kuhusiana kuwanyang'anya magari vijana wake, anasema kwamba alivyofika alikuwa na chochote, tulimpatia gari, au sio bwana? Lakini anavyoondoka inabidi aache mali ambazo alizikuta katika record label, kwa sababu makubaliano hayakuwa kwamba unapewa gari moja kwa moja. Hapana, ulikuwa unapewa gari kwa ajili ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ili iweze kukurahisishia shughuli zako. Lakini hata pia Harmonize alitoka katika record label ya Wasafi, kuna vitu vingi ambavyo aliweza kuviacha. Okay, una maoni gani kuhusiana na Harmonize kunyang'anya gari? Dondosha maoni yako, hakikisha na subscribe.